Mchezaji mwenye zile attributes fulani ambazo zinaweza zikamfanya kuwa kiungo wa kutawala dimba, kwa sababu ana uwezo mzuri wa kureceive mpira, umeelewa? Ana uwezo wa kukaa na mpira mguuni, kusogea nao mbele, kujaribu kupiga pasi za mbele. Na ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuescape pressure, ball resistance, yani maana yake pressure, press resistance wanaita, sio ball, press resistance. Uwezo huo anao. Ni mchezaji pia mwenye nguvu, physicality yake kidogo iko vizuri, tunajua wengine. Lakini pamoja na kumuona vile na jimwili lake jumba na nini, ni mchezaji ambaye ana miaka 23 tu, na klabu ambayo imemkuza ni hiyo hiyo CS Sfaxien, kwa sababu amecheza pale timu ya vijana mwaka 2019-20 kushuka chini kabla ya kuweza kupandishwa mwaka 2020-21. Nabi Kamara ni mzuri, ana uwezo wa kusogea na mali kwenye eneo la mpinzani. Anavyosogea na mali kuna mambo mawili. Either kuna wachezaji waje wamzuie, wanakuwa wana disrupt ile defensive block ya timu yao na kufanya Nabi apige pasi kwa kiungo ambaye atakuwa na uwezo wa kuomba mpira katika sehemu ambayo iko free, au wasimfate ila wazidi kusogea, kwa sababu anavyokuja hivyo wewe umfati, basi unabidi usogee nyuma, kwa sababu yeye anazidi kuja golini kwako. Unavyozidi kusogea nyuma, maanake unaisababisha Simba inajaza zaidi kwenye eneo la mpinzani, maanake wanakuwa na namba nyingi, obvious wanaweza wakatengeneza nafasi ya kufunga, kitu ambacho kilikuwa kinakosekana. Kwa hiyo nikasema kuna baadaye nimekaa nikaja nikasikia interview moja Ahmed Ally anahojiwa, anasema kocha Fadlu amesema anahitaji kiungo ambaye ana uwezo wa kutembea na mali, uwezo wa kutembea na mpira. Nikajua tu kwamba kocha Fadlu ameona kitu ambacho hata mimi nilikiona, na ndo unaona anasajiliwa Nabi Kamara ambaye ana uwezo mzuri sana kwenye hilo eneo. Of course ni kutakuwa kuna mchuano mkubwa ya, lakini hapo zaidi naona Alassane Kante atachuana labda na Yusuf Kagoma, kwa sababu naamini Alassane Kante ana uwezo mzuri tu wa kucheza kama kiungo mkabaji, ingawa ni box to box midfielder, lakini hata kukaba anaweza, kwa sababu kuna kipindi Abdul Said ambaye ndo alikuwa partner wake kwenye eneo la kiungo anakaba, aliwahi kusogezwa kama central defender na Alassane Kante ndo akawa anakava hiyo nafasi yake. Kwa hiyo acha tuone kitu gani ambacho kitaenda kufanyika msimu unaokuja huu. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, basi mnyama Simba atakuwa na performance nzuri tu, wala hakutakuwa na pengo la nani wala nani, kwa sababu haliwezi likawepo pengo ambalo halijawahi kuwepo. Si umeelewa? Yaani kuna mtu kuna pengo la Fei, pengo gani wakati hajawahi kuwepo Fei? Hamna pengo. Pengo linakuwepo kama kuliwahi kuwepo kitu kikatoka ndo kinabaki pengo. Sasa pengo ambalo halikuwahi kuwepo, hilo pengo la wapi?
Yeah, tumetoka hapo kwa Rwegasira na Allan Okello, labda tumalizie malizie tuguseguse bana, ndani ya kambi ya Wekundu wa Msimbazi Simba surprise zimekuwa nyingi. Nabi Kamara anaonekana pale, bwana mdogo Ernesto Malongo naye yupo pale, lakini Ernesto tushamzungumzia.
Tushamzungumzia
Nabi Kamara
Nabi Kamara. Of course Nabi Kamara ni mchezaji ambaye yupo, hata mimi nimemuona kwenye mazoezi na amecheza kwenye hiyo mechi ya kujipima nguvu.
na amecheza.
Of course yule ni mchezaji ambaye ameshawahi kuperform vizuri kwenye ligi ya Tunisia huko, by the way. Alikuwa akitumika hata msimu wa 2023-24 alikuwa miongoni mwa sehemu ya kiungo akicheza yeye na Bala Musa Conte ambao kashaenda Yanga pamoja na Shibi Hamami, umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa anatumika by the way. Ni watu unaona wanasema sijui ni left back, right back na nini, lakini katika career yake, club career yake ametumika zaidi kama central midfielder. Zaidi zaidi tena central midfielder, yani box to box midfielder. Na kuna baadhi ya michezo ameweza kutumika kwenye namba 10. Kuna mchezo mmoja dhidi ya Esperance de Tunis msimu wa 2022-23 alitumika kama kiungo wakati mshambuliaji. Ni mchezaji ambaye strengths zake zipo zaidi kwenye eneo la kiungo cha kati, either box to box au kiungo cha kushambulia, kwa sababu ni mchezaji mwenye zile attributes fulani ambazo zinaweza zikamfanya kuwa kiungo wa kutawala dimba, kwa sababu ana uwezo mzuri wa kureceive mpira, umeelewa? Ana uwezo wa kukaa na mpira mguuni, kusogea nao mbele, kujaribu kupiga pasi za mbele. Na ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuescape pressure, ball resistance, yani maana yake pressure, press resistance wanaita, sio ball, press resistance. Uwezo huo anao. Ni mchezaji pia mwenye nguvu, physicality yake kidogo iko vizuri, tunajua wengine. Lakini pamoja na kumuona vile na jimwili lake jumba na nini, ni mchezaji ambaye ana miaka 23 tu, na klabu ambayo imemkuza ni hiyo hiyo CS Sfaxien, kwa sababu amecheza pale timu ya vijana mwaka 2019-20 kushuka chini kabla ya kuweza kupandishwa mwaka 2020-21. Sawa, kwa hiyo ni mchezaji ambaye baada ya pale pia aliweza kwenda na by the way watu wasichukulie poa, unajua Kipindi cha hivi karibuni CS Sfaxien imeyumba sana kiuchumi. Na katika interview yake moja before hajaenda Al Wahb ya huko Qatar, alisema kwamba ashawahi kwenda kipindi fulani mpaka miezi 4-5 hajalipwa mshahara. Sasa imagine wewe unafanya kazi kwenye mazingira kama hayo, unaweza ukaperform vizuri? Sio rahisi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alifanya kila kitu kwa ajili ya kulipa fadhila pale CS Sfaxien. Na nikwambie tu kipindi anaenda anauzwa Al Wahb, alikuwa na uwezo wa kwenda free, lakini aliweza yani sijui nitumie kauli gani, lakini aliweza yeye mwenyewe kuwa miongoni mwa watu ambao walifanikisha upatikanaji wa fedha ya mauzo yake, sababu angeweza kuvumilia miezi kadhaa tu na kwenda free, lakini akawa amefanikisha yeye kuweza kuisaidia timu yake kupata mapato walau kupitia yeye. Na mind you, anatoka pale anauzwa kwenda Al Wahb, alikuwa ana madai, ana pesa anadai chungu mzima, kuanzia bonus, mshahara wa miezi takriban 4, pamoja na zile pesa za hapa na pale. So, unajua kule kuna pesa zingine nje ya mshahara na bonus. Alikuwa anadai na wakati anaondoka alisema kabisa zile pesa amesamehe, kitu ambacho ni nadra sana kukikuta kwa mchezaji anakifanya. Kwa hiyo jamaa anaweza akasema discipline yake iko vizuri sana, na ni mchezaji ambaye namuona ni mzuri, ana bado mdogo. Natamani kumuona sasa anakuja kukifanya nini hapa Tanzania kama atafanikiwa kupata usajili katika klabu ya Simba, in case Fadlu amemwangalia ameridhika naye.
Yes, kwa namna ambavyo tumetazama Simba msimu uliopita, attribute ama sifa za Nabi ambazo umezieleza, Simba anamhitaji mtu kama huyu?
Of course hicho kitu nishai kukizungumza sana. Ndio maana mimi katika miongoni mwa video zangu kuna video nishai kutengeneza nikasema Simba wamsajili Linda Mtange. Unajua Linda Mtange nilikuwa naona ni mchezaji ambaye kwanza nilikuwa naamini Simba msimu uliopita pivot ya Fabrice Ngoma pamoja na Yusuf Kagoma ilikuwa sawa, kuna vitu inafanya, lakini kuna vitu vingi sana vilikuwa havipo. Ngoma sio mchezaji mwenye uwezo wa kupandisha timu. Kupandisha timu sio tu kwa kupiga pasi. Kuna muda pasi zina mianya inafungwa na defensive line ya timu pinzani. Unatakiwa udrive mpira. Wapi kuna space? Sio, unanielewa? Bana, hapa kuna space. Unasogea na mpira juu. Unaposogea na mpira juu unaweza ukamvuta mpinzani kuja kukukaba, kukupress. Anavyosogea manake tayari ana disrupt ile defensive line au defensive block ya timu yake. Kitu ambacho kilikuwa kinakosekana. Nabi Kamara ni mzuri, ana uwezo wa kusogea na mali kwenye eneo la mpinzani. Anavyosogea na mali kuna mambo mawili. Either kuna wachezaji waje wamzuie, wanakuwa wana disrupt ile defensive block ya timu yao na kufanya Nabi apige pasi kwa kiungo ambaye atakuwa na uwezo wa kuomba mpira katika sehemu ambayo iko free, au wasimfate ila wazidi kusogea, kwa sababu anavyokuja hivyo wewe umfati, basi unabidi usogee nyuma, kwa sababu yeye anazidi kuja golini kwako. Unavyozidi kusogea nyuma, maanake unaisababisha Simba inajaza zaidi kwenye eneo la mpinzani, maanake wanakuwa na namba nyingi, obvious wanaweza wakatengeneza nafasi ya kufunga, kitu ambacho kilikuwa kinakosekana. Kwa hiyo nikasema kuna baadaye nimekaa nikaja nikasikia interview moja Ahmed Ally anahojiwa, anasema kocha Fadlu amesema anahitaji kiungo ambaye ana uwezo wa kutembea na mali, uwezo wa kutembea na mpira. Nikajua tu kwamba kocha Fadlu ameona kitu ambacho hata mimi nilikiona, na ndo unaona anasajiliwa Nabi Kamara ambaye ana uwezo mzuri sana kwenye hilo eneo, si umeelewa? Ya, kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni box to box midfielder mzuri ambaye ana uwezo wa kuisaidia Simba kwenye hilo eneo. Anaweza akacheza pia akalink na teammates wake, anakupigia pasi, anasogea mbele, ana receive tena pasi yako, timu ndo inasogea hivyo. Lakini ikitokea hakuna mazingira ya kufanya hivyo, anasogea yeye binafsi na mpira, anachagua wapi aachie pasi. Ni mchezaji fulani ambaye ana uwezo wa kutawala lile dimba. Unajua ili utawale dimba sio uwe tu na uwezo wa kukaa basi nini. No. Kutawala dimba kuna vitu vingi mzee. Sio, umenielewa? Kuna namna fulani unatakiwa ucheze kwa mamlaka. Unapokea mpira kwa kujidai, mtu kaja umempiga chenga, kakaa pembeni, umeona kuna space unaachia pasi. Mtu kabanwa, wewe siwezi, anakurudishia mzee, unatulia nayo. Kaja mtu umempiga kitobo, yani kuna namna fulani ya viungo ambao mi naona ndo ana fit kucheza katika timu kama Simba. Sio, unanielewa? Yeah, kwa sababu Simba wameshapitia viungo wengi, kuwepo kina Sadio Kanouté. Yeye anafanya kazi za msingi tu, anakuchapa, anachukua mpira, anapiga mbele, ukipotea anakaba tena, anakuchapa, anapewa yellow card. Yani alikuwa sio mtawala wa dimba. Alikuwa ni kiungo ila sio mtawala wa dimba.
Kaenda Azam. Kwa hiyo Azam ndio maana nakwambia Azam watazidi kuwa direct tu. Hawatotawala, watazidi kuwa direct. Na hapo wamemchukua na Ibenge ambaye zamani nimekuja kwa Azam watajua wenyewe, lakini tuacha niwaongelee kidogo. Ibenge naye ni mchezaji, ni kocha ambaye katika timu ambazo zimequalify kutoka kwenye hatua ya group stage kwenda kwenye robo final.
Muumini
Of course ni for the first time kwa Al Hilal manake toka 2015 amefanya kazi kubwa, lakini ndio timu ambayo imevuka ikiwa na average possession ndogo. Wanakaa zao nyuma kwa Yasir Mozamil, kwa nani kimbia kimbia, kwa Mugisha imetiwa ndani, Mohamed Abdurrahman kafunga.
Mohamed Abdurrahman
Sasa wamevutiwa na aina hizo za mbinu, kwa hiyo wanawaweka na wachezaji ambao wana aina hii, wako direct. Sababu Kanute atachapa, atachukua mpira, atapiga mbele, ukipotea atakaba tena. Sasa unaweza ukajikuta umemuona amekaba sana, kumbe amekaba katika mazingira ambayo yeye mwenyewe amesababisha akabe. Sio, unanielewa? Kwa hiyo Simba inahitaji viungo fulani ambao wana uwezo wa kudominate. Sio kila muda apige pasi tu. Kuna muda unakaa kaa kidogo na mpira, unasubiri mchezaji fulani ahame, ajisahau, asogee nini, ndio unaachia pasi. Kuna muda hakuna ulazima wa kukaa sana na mpira, unapiga pasi ya haraka, na ndio maana unaona hata msimu uliopita Simba ilikuwa miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinafunga magoli kwa touch chache. Ni miongoni mwa hiyo Simba ipo. Na inapiga pasi 5 chuma, pasi 4 chuma. Umeelewa eh? Yeah, kwa hiyo atatengeneza safu fulani ya kiungo ambayo itakuwa haitabiriki.
itabiriki. Kuna Alassane Kante, kuna Yusuf Kagoma na yeye pale.
Of course ni kutakuwa kuna mchuano mkubwa. Yeah, lakini hapo zaidi naona Alassane Kante atachuana labda na Yusuf Kagoma, kwa sababu naamini Alassane Kante ana uwezo mzuri tu wa kucheza kama kiungo mkabaji. Ingawa ni box to box midfielder, lakini hata kukaba anaweza, kwa sababu kuna kipindi Abdul Said ambaye ndo alikuwa partner wake kwenye eneo la kiungo anakaba, aliwahi kusogezwa kama central defender na Alassane Kante ndo akawa anakava hiyo nafasi yake. Kwa hiyo acha tuone kitu gani ambacho kitaenda kufanyika msimu unaokuja huu. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, basi mnyama Simba atakuwa na performance nzuri tu, wala hakutakuwa na pengo la mtu nani wala nani, kwa sababu haliwezi likawepo pengo ambalo halijawahi kuwepo. Si umeelewa? Yaani kuna mtu kuna pengo la Fei, pengo gani wakati hajawahi kuwepo Fei? Hamna pengo. Pengo linakuwepo kama kuliwahi kuwepo kitu kikatoka ndo kinabaki pengo. Sasa pengo ambalo halikuwahi kuwepo, hilo pengo la wapi?